Viliopewa kipaumbele katika magazeti yaliyotufikia hivi leo. Tukianza na gazeti la Zanzibar Leo, lina habari kubwa inayosema CCM yashinda ubunge Dimani, na habari nyingine inasema RC Zanzibar Leo chachu ya mabadiliko, darasa la nne kujiunga na vipaji maalum. Habari katika picha ni Rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan akiongozana na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa baada ya kuwasili kwenye uwanja wa ndege wa Julius Kambarage Nyerere jijini Dar es Salaam kwa ziara rasmi. Gazeti la Uhuru, CCM yashinda kwa kishindo, yaongoza kwa kura nyingi Dimani, wengi wajitokeza kupiga kura. TANESCO yadaiwa kuuzwa kinyemela, kumradhi, Tameco yadaiwa kuuzwa kinyemela. Na habari nyingine anasema mfanyakazi taasisi ya mikopo ajinyonga. Serikali yalipa deni bilioni 29 kwa watumishi. Na habari nyingine, Jecha akata mzizi wa fitna, adai alichofanya Maalim Seif uchaguzi wa 2015 ni uhuni wa kisasa, afichua kura zilizotangazwa na CUF zilipikwa hazikuwa na ukweli. Na Anne Kilango aukwaa ubunge aahidi mazito kwa Rais Magufuli. Gazeti la Habari Leo, Kilango aongeza joto mabadiliko ya mawaziri, amshukuru Rais Magufuli, asema ni mipango ya Mungu. Mamia wapiga kura Dimani. Na habari nyingine anasema Jecha aibuka atetea kufuta uchaguzi Zanzibar. Walimu Bungu hofu tupu. Walimu saba wanaofundisha shule za kijiji cha Nyambunda kata ya Bungu wilayani Kibiti Pwani wameomba kuhama kwa kuhofia maisha yao. Gazeti la Jambo Leo, matokeo ya uchaguzi Zanzibar, Jecha avunja ukimya, awashukia wanaomtuhumu kuyafuta kwa amri ya Dr. Shein, asema hana hata namba yake ya simu. Mgombea CUF adai marehemu amepiga kura. Mawaziri wa JPM mguu ndani mguu nje. Mbowe nitatoa ya moyoni nikifika Hai. Gazeti la Majira, Zitto asakwa adaiwa kufanya uchochezi dhidi ya rais kwa wananchi. ACT wasema yuko salama, wataka utaratibu ufuatwe. Kamanda mstaafu Mohamed Chiko afariki dunia. Na habari nyingine nasema Majaliwa, serikali imelipa madeni ya watumishi bilioni 29. Watumishi saba Mbinga Nyasa mbaroni kwa upotevu wa milioni 405. Uchaguzi ubunge udiwani CCM watamba Zanzibar bara wachuana. Gazeti la Daily News habari yake kubwa inasema wachambuzi wa mambo ya kisiasa waona logic uteuzi wa Kilango. Na habari nyingine, serikali yalipa madeni bilioni 29 kwa watumishi wa umma 31,000 asema waziri mkuu. Uchaguzi mdogo Dimani Zanzibar wamalizika kwa amani. Na sasa tuangalie habari za michezo, tukianza na Daily News ina habari kubwa anasema Mwanjali awa kisiki katika mchuano wa Simba katika kombe la FA. CAF kuamua hatma ya Serengeti Boys kushiriki au kutoshiriki mchuano wa Africa Under 17 utakaofanyika baadaye mwaka huu. Kopela Natwan Wang'ara katika mchuano wa golf. Gazeti la Majira, Simba yaifuata Yanga. Gazeti la Jambo Leo, polisi da yaogopa Simba Sports Club uwanja Uhuru. Rais Shein kujenga uwanja utakaoingiza watu 45,000. Ghana yatinga robo fainali AFCON, Uganda ya aga. Gazeti la Habari Leo, Simba yarejesha makali Zimbabwe, Tunisia mechi ya kisasi. Mwanjale mchezaji bora Desemba. Gazeti la Uhuru, Simba ya ng'ara, Yanga yajipa ubingwa FA. Romario amshukia mwamuzi. Gazeti la Zanzibar Leo habari yake kubwa inasema Simba yaifuata Yanga 16 bora na Mtende Rangers yaikumbusha deni Kilimani City. King soka ya Zanzibar kuimarika. Gazeti la Championi lina habari kubwa inasema Okwi rasmi afunguka kuhusu Simba, hofu ya tanda ngoma hachezi tena Yanga. Na habari nyingine inasema Arsenal yapaa nafasi ya pili, Simba yapiga mashuti 12 ikiua Polisi. Banda ubingwa Simba upo pale pale, usajili uliokamilika England. Gazeti la Champion katika ukurasa wake wa nyuma habari kubwa, Arsenal yapaa nafasi ya pili England, na Guardiola ampongeza Kyle Walker, Klopp alia na mabeki wake, Mourinho alia timu yake kupoteza point.
Tukimaliza na gazeti la Bingwa lina habari kubwa inasema Yanga yanunua mechi milioni 20, lengo ni kuitubulia Simba mbio za ubingwa. Pluijm atimkia Komoro na Simba yaifuata Yanga FA. Stephen Appiah Ivory Coast hawana jipya. Mzungu aponda viwanja AFCON 2017. Gazeti hilo la Bingwa katika ukurasa wake wa nyuma, chupu chupu Arsenal ya chupa nafasi ya pili kwa mbinde, na habari nyingine anasema Rooney ajivunia rekodi yake, Klopp alia na safu yake ya ulinzi. Kwa taarifa hizi basi tunafikia mwisho wa kipindi chetu cha Asubuhi Njema kwa leo.